Mzuri, na ndio maana kwenye contract yake Simba wakakubali kuendelea naye. Mimi naamini kwamba angekosa kufanya vizuri Simba asingemwamini. Maana yake tunamwamini, maana yake performance yake ilikuwa nzuri. Mimi naamini kwamba ni mchezaji mzuri, ataendelea kuisaidia Simba inshallah. Na Mungu ikimpendeza mwaka huu tutakwenda kwa mabingwa wa klabu bingwa barani Afrika.
Mnakaa kileleni mkiwa na alama 6 KISUGU Mikoi. Hii inatoa taswira ya namna gani haswa kwa msimu huu wa mwaka 25 20?
Safari njema inaanza kuonekana asubuhi hii kwenda kuchukua point 3, maana kukusanya point 6 kwenye mechi mbili inaonekana dhahiri shahiri kwamba tuna safari ambayo itakuwa nzuri, ili kuhakikisha kwamba matakwa ya Simba na mambo ya Simba yanakwenda kukaa sawa sawa.
Majirani umewaona?
Ya Ngoswe mwachie Ngoswe, ya Ngoswe mwachie Ngoswe.
Majirani umewaona?
Inshallah nasikia wameshaanza kutiana vidole machoni. Tuendelee kuomba dua wana Simba, tuendelee kuomba dua, sio kidole tu machoni, watiane na ngumi.
Unasema? E bwana, mkuki kwa nguruwe kwa binadamu mchungu, wahenga husema. Kipindi wakati nyinyi mlipokuwa mkipita kwenye dhahama na tabu, wao walikuwa wakifurahi. Mbeya City wakaenda kushangilia baada ya sare. Hatima hatima, punje si punje, watu wayakalie hapo jana, watu wakaambulia sare. Kila mmoja wakaanza kuimba kama vile ulivyosikia wimbo wa taifa unaimbwa. Vipi ndugu yangu, majirani?
Nilisema mapema ya Ngoswe mwachie Ngoswe. Leo mashabiki wa Simba wamefurahi, wameona entertainment football. Tunawapa pole ndugu zetu, pila mguno limeonekana. Pila mguno.
Una maana gani kusema hivyo?
Mimi nafikiri kila mmoja ananielewa nikisema pila mguno limefanyaje? Limeonekana. Lakini niseme aliyelala usimwamshe. Ukimwamsha, moja katika makocha bora kwenye ligi ya NBC, kocha Dar es Salaam Young Africans.
Moja?
Yes. Na niwaambie viongozi wa Simba wa Yanga wasiwasikilize mashabiki wao.
Kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
Mimi naamini Engineer Hersi ni mmoja katika viongozi ambao wana mtazamo mkubwa, aendelee kuendelea kuwa na kocha wake.
Wake huyo huyo.
Nawapongeza sana. Mimi toka nizaliwe sijawahi kuipongeza Dar es Salaam Young Africans. Kwa mara ya kwanza, waandishi mtakuwa mashahidi, Yanga wameleta kocha bora kijana, ana sifa kwanza kuliko makocha wote, acheki muda wote, bonge la kocha.
No doubt.
Kwa hiyo kubwa niwaambie tu watani, mimi nafikiri waendelee kumwamini mwalimu wao, mwalimu mzuri, watafanya vizuri.
Vipi kama kwa mpira ambao wamecheza jana, mkikutana nao leo baada ya kumaliza na Namungo, burudani mnaitazama itakuwa ni ya namna gani hasa?
Mimi nafikiri utakuwa mpira mzuri, ushindani utakuwa mkubwa, lakini kikubwa nasema tu, kocha aendelee kubaki. Wasimguse, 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 wasimguse.
Wasemaje? Ah, kaka.
Niwashukuru sana waandishi wa habari, lakini kubwa niwapongeze sana mashabiki wa Simba kwa namna ambavyo walivyotokeza kuipa support timu yetu, na mimi na imani kwamba tunakwenda mapumziko hivi sasa, msiwe na wasiwasi.
Bwana.
Master plan, kocha ambaye anakuja kuwapa Simba ubingwa klabu bingwa barani Afrika ameshatua, na leo alikuwepo katika uwanja wa Benjamin Mkapa na ameshuhudia mechi. Niwashukuru sana waandishi. Mzuri, na ndio maana kwenye contract yake Simba wakakubali kuendelea naye. Mimi naamini kwamba angekosa kufanya vizuri Simba asingemwamini. Maana yake tunamwamini, maana yake performance yake ilikuwa nzuri. Mimi naamini kwamba ni mchezaji mzuri, ataendelea kuisaidia Simba inshallah. Na Mungu ikimpendeza mwaka huu tutakwenda kwa mabingwa wa klabu bingwa barani Afrika.
Mnakaa kileleni mkiwa na alama 6 KISUGU Mikoi. Hii inatoa taswira ya namna gani haswa kwa msimu huu wa mwaka 25 20?
Safari njema inaanza kuonekana asubuhi hii kwenda kuchukua point 3, maana kukusanya point 6 kwenye mechi mbili inaonekana dhahiri shahiri kwamba tuna safari ambayo itakuwa nzuri, ili kuhakikisha kwamba matakwa ya Simba na mambo ya Simba yanakwenda kukaa sawa sawa.
Majirani umewaona?
Ya Ngoswe mwachie Ngoswe, ya Ngoswe mwachie Ngoswe.
Majirani umewaona?
Inshallah nasikia wameshaanza kutiana vidole machoni. Tuendelee kuomba dua wana Simba, tuendelee kuomba dua, sio kidole tu machoni, watiane na ngumi.
Unasema? E bwana, mkuki kwa nguruwe kwa binadamu mchungu, wahenga husema. Kipindi wakati nyinyi mlipokuwa mkipita kwenye dhahama na tabu, wao walikuwa wakifurahi. Mbeya City wakaenda kushangilia baada ya sare. Hatima hatima, punje si punje, watu wayakalie hapo jana, watu wakaambulia sare.
Kila mmoja wakaanza kuimba kama vile ulivyosikia wimbo wa taifa unaimbwa. Vipi ndugu yangu, majirani?
Nilisema mapema ya Ngoswe mwachie Ngoswe. Leo mashabiki wa Simba wamefurahi, wameona entertainment football. Tunawapa pole ndugu zetu, pila mguno limeonekana.
Ila nini?
Pila mguno.
Una maana gani kusema hivyo?
Mimi nafikiri kila mmoja ananielewa nikisema pila mguno limefanyaje? Limeonekana. Lakini niseme aliyelala usimwamshe. Ukimwamsha, moja katika makocha bora kwenye ligi ya NBC, kocha Dar es Salaam Young Africans.
Moja?
Yes. Na niwaambie viongozi wa Simba wa Yanga wasiwasikilize mashabiki wao.
Kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
Mimi naamini Engineer Hersi ni mmoja katika viongozi ambao wana mtazamo mkubwa, aendelee kuendelea kuwa na kocha wake.
Wake huyo huyo.
Nawapongeza sana. Mimi toka nizaliwe sijawahi kuipongeza Dar es Salaam Young Africans. Kwa mara ya kwanza, waandishi mtakuwa mashahidi, Yanga wameleta kocha bora kijana, ana sifa kwanza kuliko makocha wote, acheki muda wote, bonge la kocha.
No doubt.
Kwa hiyo kubwa niwaambie tu watani, mimi nafikiri waendelee kumwamini mwalimu wao, mwalimu mzuri, watafanya vizuri.
Vipi kama kwa mpira ambao wamecheza jana, mkikutana nao leo baada ya kumaliza na Namungo, burudani mnaitazama itakuwa ni ya namna gani hasa?
Mimi nafikiri utakuwa mpira mzuri, ushindani utakuwa mkubwa, lakini kikubwa nasema tu kocha aendelee kubaki. Wasimguse, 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 wasimguse.
Wasifanyaje? Ah, kaka.
Niwashukuru sana waandishi wa habari, lakini kubwa niwapongeze sana mashabiki wa Simba kwa namna ambavyo walivyotokeza kuipa support timu yetu, na mimi na imani kwamba tunakwenda mapumziko hivi sasa, msiwe na wasiwasi.
Bwana.
Master plan, kocha ambaye anakuja kuwapa Simba ubingwa klabu bingwa barani Afrika ameshatua, na leo alikuwepo katika uwanja wa Benjamin Mkapa na ameshuhudia mechi. Niwashukuru sana waandishi.